Karibu sana mwanamichezo, ni kusalimu na salamu sana wewe ambao unatufuatilia Mpenja TV. Kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo kila iitwapo leo. Tumezoea kusikia maoni ya wachambuzi, wadau wa soka na mashabiki mbalimbali wa mpira wa miguu juu ya yale yanaendelea kwenye mpira wa miguu kwa mambo kadha wa kadha. Leo na kubadilishia kidogo, nazungumza na wachezaji kutoka African Lyon. Kubwa tunazungumza kuhusiana na mwenendo wa timu ya taifa ya Taifa Stars na mwenendo pia wa mpira wa miguu wa Tanzania kiujumla. Ni kwa kiasi gani wachezaji wadogo kama hawa ambao wanakulia kwenye timu kama hizi wanatamani kufika timu kubwa na kuwa wachezaji wakubwa kama ambao tunaona kwenye video kila siku wakifanya vizuri. Sanjari na hilo pia tutazungumza mambo mengi kuhusiana na timu yao na maisha kiujumla, na tutapata nafasi pia kuwasikiliza wao wenyewe wakiulizana maswali na kupeana challenge kadha wa kadha. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego Kipaza mikono salama, niko na Albert Mringo. Hapa ni mahali ambapo African Lyon wanafanya mazoezi. Tuna mengi ya kuzungumza na vya kufurahi kwenye mahojiano haya ya leo. Karibu sana mwanamichezo, hakika usituache mpaka utakapofika tamati. Karibu.
Mzima.
Wewe ndio umefungua dimba kaka.
Yeah.
Hali yako?
Safi.
Kwanza kabla hatujaendelea, nafikiri tufahamiane majina inakuwa jambo zuri sana kwa hata ambaye anatazama mahojiano haya.
Yeah.
Utaanza wewe au uanzie pale?
Kwa jina naitwa Alama Mwezi.
Kwa jina naitwa Mohamed Otaro.
Mohamed Otara?
Yeah.
Otara huo Otara Otaro.
Huyo huyo. Otaro.
Okay.
Kwa majina naitwa Mwinyi Ali.
Kwa majina naitwa Yusufu Ali.
Yeah, kwa majina naitwa Fauzi Maneno.
Fauzi Maneno.
Yeah.
Ya, naitwa Rahim Saidi Chapa Ulinge.
Chapa?
Chapa Ulinge.
Ulinga.
Yeah.
Silinge na hiyo.
Sawa. Bwana, leo nataka tuzungumze mambo mengi kwenye uwanda wa mpira. Unajua tumezoea kuzungumza sana na mashabiki, makocha pia tunapata nafasi ya kuzungumza nao, wachambuzi, lakini wadau wa mpira wanatamani sana kusikia maneno kutoka kwa wachezaji. Nyinyi mnaitumikia African Lyon. Kuna vitu vingi ambavyo mnaweza mkatupa sisi wadau wa michezo na tukafurahia kweli kweli. Kwanza nataka kufahamu mnatamani kiasi gani kushiriki ligi kuu Tanzania bara na ushindani uliokuwa hapa mnauona. Arosh kama hiki anaanza. Eka mic vizuri.
Kucheza katika ligi kubwa Afrika. Sawa. Na ligi nzuri, hakuna mtu ambaye atamani kutokucheza ligi kuu. Umeona? Huku tunapocheza tunatafuta nafasi. Lakini malengo yetu kwamba tucheze ligi kuu na tunapata nafasi kabisa tuweze kutoka mbali na nyumbani.
Unatamani kucheza soka nje ya Tanzania?
Yeah.
Ushindani unauona lakini?
Ndio.
Mtaniambia hapa wote. Uwanjani kuna nafasi nyingi za kucheza. Kuna mabeki, viungo wa kati na washambuliaji. Nimesikia kuna winga hapa, huyu tayari nimeshajiongeza. Goalkeeper nimemuona, sina shaka. Nataka kusikia kutoka kwenu, ipi nafasi ngumu zaidi kucheza, afu turudi kwenye ushindani wa ligi kuu Tanzania bara. Mpe goalkeeper anze.
Kwa mtazamo wangu mimi, nafasi ambayo ni ngumu sana uwanjani nafasi ya goalkeeper.
Kwa sababu wewe upo. Anajivutia kwake.
Nitatoa sababu zangu. Yaani goalkeeper ndo mtu wa mwisho kabisa uwanjani. Na watu wote wana mashabiki, wachezaji tuko uwanjani, wote tunacheza kile lengo letu kufunga golini. Kwa hiyo nafasi ya goalkeeper ndo nafasi ngumu sana kwa mtazamo wangu, sababu kila kitu kinachofanyika uwanjani muda wote, lakini focus yake nini? Ni kufunga. Yaani mwisho wa siku tutafunga. Je, tutafungaje? Kwa hiyo na mtu ambaye analinda goli ni nani? Ni goalkeeper. Kwa hiyo na goalkeeper ndo mtu wa mwisho. Makosa ya goalkeeper moja kwa moja yanasababisha na goli. Beki anaweza akasababisha makosa, lakini mtu mwingine akaja kufanya nini? Akasababisha makosa yake. Striker akakosa goli, lakini mtu mwingine midfield akaja kusababisha makosa yake. Lakini kipa anafanya kosa tu tayari ni goli.
Mpira kambani.
Kwa hiyo nafasi yake ndio nafasi ngumu sana kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona uwanjani.
Maoni yako ya pingu, tuendelee.
Yeah.
Kwako nafasi ambayo unaona ni ngumu kucheza uwanjani ama ni ya muhimu?
Kwangu mimi nafasi naona ni ngumu kucheza uwanjani. Nafasi ngumu kwangu mimi kabisa ni kiungo.
Ambako wewe ndo unahudumu hapo.
Hamna, mimi si hudumu hapo. Mimi nahudumu center back.
Mzimaji.
Yeah, mimi si hudumu pale kwenye kiungo, lakini naona ni nafasi ngumu kwa sababu kiungo muda wote utakuwa uwe makini. Ukidelay tu utakuja huyu atakugonga, atakuja huyu atakugonga. Kwa hiyo inakuwa ila ukiwa yani lezi lezi hautacheza mpira wa ushindani. Yeah.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema nafasi zote zinategemeana. Haina kwamba golikipa nafasi ngumu, mabeki nafasi ngumu, kiungo nafasi ngumu, ama striker nafasi ngumu. Kwa sababu inawezekana striker akapoteza mpira mbele, Lakini huku tukafungwa goli. Sijui.
Umesema huko kwa sababu wewe beki au?
Mimi ni midfield. Kiungo nacheza namba 6, nacheza namba 8. Na maana nafasi zote zinafanyaje? Zinategemeana. Anaweza akapoteza mpira striker, tukaja tukafungwa huko. Usimlaumu tena golikipa. Lazima umlaumu yule alopoteza mpira juu. Kwa hiyo nafasi zote zinategemeana ndani ya uwanja.
Wewe umekaa 50-50.
Mimi nimekaa 50-50 kwa sababu mpira ni mchezo wa kutegemeana. Kama hujanitegemea mimi midfield, tutamtegemea striker. Kama hujamtegemea striker, tutamtegemea ma center back na mabeki wake wa pembeni.
Sawa. Tuendelee. Kwako Nkane wa Lyon. Umefanana na Dennis Nkane. Sijui anakwambia. Ni ndugu eh?
Itakuwa mtoto wa mjomba.
Anaita Chama. Okay.
Ah,
Sawa.
kwangu mimi bwana niko upande mmoja na kapteni kama alivyosema. Wachezaji tunategemeana. Hakuna nafasi ngumu uwanjani. Kwa sababu ukisema kuna nafasi ngumu inategemea kwamba kwa mfano kama striker anakosa magoli kwa sisi kwa nyuma tunune. Tuwaache tu mastriker bwana wamekosa bwana magoli basi wenyewe tufungishe. Amna, tunacheza as a team. Yaani kama ni team inabidi tuwe na community, yani inabidi wote tuungane, tushirikiane kwa pamoja ili tupate usawa na tupate ushindi. Lakini tukisema kwamba ati kuna namba fulani ni ngumu peke yake inakuwa sio sababu wachezi wenyewe. Tunacheza wote kama timu nzima.
Wewe una hudumu nafasi gani uwanjani?
Namba 8 na namba 10.
Ndo maana Chama. Sawa, tuendelee.
Ya, kwa upande wangu mimi kiungo.
Kiungo ngapi sasa? Au umesikitika?
Kiungo. Kiungo, unajua midfielder ndo kila kitu katika timu.
Nakuelewa.
Akipotea tu timu imepotea. Umeshanielewa? Ndio maana nakwambia kiungo ndo nafasi ngumu sana katika timu.
Sawa. Tumalize hapo. Bado bishano inaendelea wewe. Tuendelee kwako.
Ya kwa upande wangu mimi
Nakuelewa. Kipa akiwa hayupo. Nyanyua mic, nyanyua mic. Peleka mic pale afu tarudi kwako.
Ndio nafasi sio ngumu, ingekuwa ngumu tusingedaka.
Mechi kwanza pia kipa kwa golini.
Sio Alikeni
kipa bwana. Ni kipa lakini atakuwa kama kipa.
Yaani ngoja sijaelewa. Hoja yako ni kwamba kipa akiwa hayupo
mechi haiwezi kuchezwa.
Kuna wachezaji
Subiri kwanza. Wewe umesema kwamba nafasi ngumu, si ndio?
Kwa kila mtu
Hujasema kwamba nafasi ya asipokuwepo golikipa mpira hauchezwi. Ndio haiwezi kwa nafasi ngumu. Kwa sababu hata kama kipa hayupo mimi nitakaa.
Utatoka kwenye kiungo uje udaki. Alafu shahidi kama hizo zipo. Shahidi kama hizo zipo ambazo tumeshawahi kuziona.
Sawa, lakini atakuwa kipa, atakuwa sio striker tena.
Kipa unaweza kutoka ukacheza kiungo.
Nitakuwa kiungo kati
Sawa, kaa pale, kaa pale. Kaa pale, tuendelee. Goalkeeper tu kuna shahidi nyingi ambazo tumeshawahi kuziona duniani. Dani Alves alishawahi kucheza eneo la goalkeeping. Harry Kane yuko pia, Ferdinand, mwingine Kyle Walker wa Man City ashafanya hivyo.
Kisauti.
Sauti ni nani?
Tushacheza na golikipa hapa.
Wewe.
Mimi nimeenda kwenye mashindano na Magneti. Tumeenda mashindano Arusha, Magneti, golikipa anaumwa.
Ndio.
Nikazuia milingoti pale. Milingoti hii mitatu.
Ukasimama wewe.
Mimi mwenyewe. Afu ni kijana mdogo sana. Mwenye umbo dogo sana.
Jina la Kisauti limetokana na nini?
Hapa kidogo yani nimekuwa kuwa, lakini niko na sauti ndogo sana.
Alikuwa sauti ndogo ndogo.
Yaani hata hivi pia nikimwita mtu ambali ndo sauti yangu inajionyesha, ila kwa hapa sio rahisi.
Okay, sawa. Tumemaliza hapo kwenye maeneo. Kila mtu ametoa maoni yake eneo ambalo yeye anaona kwake ni gumu. Na hiyo hoja ni ndefu sana kwa sababu kila mtu anavuta upande ambao yeye anacheza. Tuhamie kwenye timu ya taifa ambapo Watanzania wengi maoni yao yamelala hapo. Timu ya taifa ni timu ambayo kila raia wa taifa husika ana nafasi ya kuitumikia hiyo timu. Tunasikia maoni mengi ya wachambuzi, mashabiki wakizungumza maoni yao kwenye kile ambacho timu ya taifa imefanya dhidi ya Uganda majuzi tu. Nataka kusikia kutoka kwenu. Nyie mna mtazamo gani kwa timu yetu taifa ya Tanzania, Taifa Stars? Ulioshika mic unaanza kaka.
Kwa mtazamo wetu wa timu ya taifa, timu ya taifa haijafanya vibaya. Umeona?
Kaka zetu tuseme mablaza wetu wanafanya vizuri, ila kwamba ni vitu tu vidogo vidogo vilivyokuwa kwenye boli, kwamba wawezi ukatarajia kwamba eti wewe kila siku uwe mtu wa kupata matokeo. Tumeenda tumefanya vizuri nje, tumeshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa football ndivyo ilivyo. Unaweza ukafungwa nyumbani ukaenda ukashinda nje, unaweza ukashinda nje ukaja ukafungwa. Ndio mpira. Wasi tukutarajia kwamba watakuja nyumbani watatufunga. Sijui ushafahamu. Kwa hiyo yani mistake kama hivyo, mechi zinazofuata tuongeze serious, kama tuna nafasi tuweze kufanya vizuri, tuweze kusogea.
Sawa. Golikipa hapo Golia. Twende maoni yako kuhusiana na performance ya timu ya taifa.
Kwa mtazamo wangu timu haifanyi vibaya na wacheza vizuri, ila tu mimi ningependa kusema kwamba tuongeze umakini, umenielewa? Lakini napenda vile vile tusiwe tunashtuka baada ya kuna tukio limekaribia, ni kama TFF, wadau wa mpira, tuwe tunaanza mapema kabla hatujafikia kwenye tukio, tushajua nini ambalo tunataka kukifanya kwenye ile tukio, isiye kwa inatokea tu tukio lishakaribia ndio tunaanza tunapeana hamasa, tujitokeze uwanjani, si tuwe makini tufanye, lakini kama ndio tunaanza mapema kwamba kunaandaa mapema mfano timu kuanzia sasa hivi tunajifikiria mwaka 2030 tunataka tufanye kitu fulani, maandalizi yanatakiwa yaanze kama sasa hivi, ba tuandae watu ambao watakuja kucheza mwaka 2030. Lakini sio tokee tunafika mwaka 2030 ndio tunaanza tuisupport timu ya taifa, tujitokeze uwanjani, tufanye nini? Yeye kwangu mimi naona kama haitusaidii sana, maana tutakuwa kama kiasi tuna make time tu hapo hapo, kwa sababu utaangalia hata wenzetu wa Uganda wale wanaandaa wachezaji, hata timu yao ukiangalia taifa, hata kocha wao wanaulizwa juzi wakwambia wanaanza upya, maana wale kama wanaanza upya ikifika mwaka 2025 watakuja kuwa hatari sana. Wakati wao wanakuwa hatari, sisi tunarudi tena pale pale kwenye hamasa kwamba tujitahidi, sijui fanye nini. Hiyo mimi kwangu mimi sioni kama inatusaidia. Mimi naona bora sisi tuandae tu, tukubali kwamba tuanze upya, tukubali kuanzisha hata timu ya taifa hata ikiwa ina sura tofauti, lakini najua hawa watu sura tofauti hii tunaandaa baada ya mwaka 2025 watu wa qualify kwa kitu fulani, na hisi kwetu tutatusaidia sana. Lakini kwa sio kila siku kwamba wachezaji wale wale, lakini sio wachezaji wabaya wanaocheza, na wachezaji wazuri, lakini sasa tusiwe katika hamasa sana baada ya kuna tukio nakaribia, tujitahidi sana kwenye kuandaa. Mimi mtazamo wangu ndio huo
Sawa. Usitoe mic, baki nayo hapo hapo. Vijana ambao wanategemewa kwa huo mwaka uliosema 2030 ni marika kama ya kwenu ambao tunategemea siku za usoni tuone kwenye timu ya taifa. Nataka kusikia ni kwa kiasi gani unatamani kucheza timu ya taifa. Unamtazama Aishi Manula? Okay. Ukipata nafasi ya kuitwa national team tunachukua namba ile.
kwa sasa hivi. Lazima uongee ukweli, lazima uongee ukweli. Kwa sasa hivi Aishi Manula ni golikipa mzuri kwa sababu ana uzoefu mkubwa kuliko mimi, hiyo usiongee uongo. Lakini nikipata nafasi mimi mwenyewe nitajitahidi kumchallenge kadri ninavyoweza, lakini kwa sasa hivi usio tunaongea kwenye unafiki. Mimi kwangu mimi kwa Aishi Manula nikienda sasa hivi kwenda kompyuta naenda kupata uzoefu kupitia yeye, kwa sababu kashafanya vitu vikubwa kwenye nchi, huwezi kubeza kwa kitu ambacho amekifanya. Kwa mimi kwangu mimi sasa hivi nikiwa naye nitakuwa nahitaji kujifunza kupitia yeye ili baadaye nije kuwa bora. Umeona, nitakuwa na challenge, nitakuwa na anachokifanya, ili mimi nije kuwa bora kama alikofikia yeye.
Sawa. Kapteni, tuendelee. Maoni yako juu ya mwenendo wa timu ya taifa, Taifa Stars.
Yaani kwa kifupi sina mawazo mengi sana kama alivyozungumza mchezaji mwenzangu hapa alopita golikipa. Yaani alichosema yeye kipo sahihi kabisa, na maana kwa sasa hivi timu tusitegemee sana timu ya taifa sasa hivi. Kwa kifupi, yani tufanye maandalizi huku chini, imradi ije kutusaidia kama alivyosema kapteni mwenzangu hapa mwaka 2000 na ngapi na 30. Na maana 2030 au 2025 sio mbali. Na maana kama tutakuwa na mashindano mengi ya vijana hapa, ndio wao watakuja kutusaidia kwenye nini? Kwenye timu ya taifa. Kwa ujumla ukiangalia sana hata katika vilabu vyetu vilivyokuwa na timu za under 20, under 17 hakuna competition ya kombe lolote kwamba vijana wanacheza. Hakuna, wanasubiri tu World Cup basi, na World Cup kwa mwaka inafanyika mara moja. Hakuna ligi tuseme kama ligi ya ligi kuu, ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili, tuseme na under 17 na 20 wanacheza. Hakuna. Na maana kama ingekuwa na mashindano ya ligi kama ya kwetu hii ya ligi kuu, championship, first division, na maana hata under 17 under 20 pia wangefanyia mashindano ya ligi kuu, na maana wangekuwa wanacheza ligi na wao. Na maana tungekuwa na vijana wengi sana kuwapata ambao wanaweza kuunda timu ya nini? Ya taifa ya baadaye, sio ya sasa hivi, ya baadaye. Na sasa hivi huwezi ukailaumu sana kutokana na sisi ndio kiwango chetu tulipoishia.
Nkane, tuendelee. Mi bana nimechagua kuita Nkane, mimi sikuiti Chama.
Yote heli.
Yote kheri. Au tumie jina lako kabisa.
Yasin si Yusufu mimi.
Yusufu.
Hapo kapteni anapenda kunipinga pinga sana.
Sawa, Yusuf, twende nayo tupate maoni yako.
Kwangu mimi bwana sina maoni mengi kwa sababu wa kaka zangu wote walionitangulia wameongea yote, yani mimi kwangu naona yanafaa na ya muhimu. Cha umuhimu tu mimi cha kushauri kama mimi kijana ni kuongeza tu umakini katika timu yetu ya taifa na kupambana. Nafasi bado ipo. Sio kama kufungwa nyumbani ndio hatuwezi kushinda ugenini. Nini kupambana na kujitoa tu. Yaani asilimia nyingi kama tukijitoa kwenye timu yetu ya taifa tunaweza kufanya vizuri na tukafika mbali zaidi ya tulipofika.
Sawa sawa. Ngoja ngoja, usitoe mic, bado niko na wewe. Unawatazama viungo ambao wanahudumu kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kwa mchezo wa Uganda juzi, Mudathir Yahya, Faisal Salum alitokea mbao ndefu, Mzamiru Yassin pia alianza na Himid Mao Mkami.
Na tazama. Himid Mao.
Kati yao ambao walianza, nani ambaye kwako ni anakuvutia sana?
Himid Mao.
Himid Mao anakuvutia? Anacheza chini ambao kapteni anacheza.
Sana tena sana. Lakini amenivutia sana.
Okay. Swali la mwisho kwako ni kitu gani ambacho ni muhimu kwa kiungo wa chini akiwa anacheza uwanjani?
Inabidi awe kwanza ni mtulivu, awe na compose ya kutuliza timu wakati tunashambulia na wakati tunashambuliwa. Hicho tu.
Amepatia?
Sahihi kabisa.
Okay.
Na maana atakapotulia yeye namba 6 ametuliza beki za nyuma na bariki na viungo wake wa mbele.
Na timu nzima.
Sawa
Na maana karibia timu kwa hata asipotulia yeye ndio timu inapokufa.
sawa.
Na maana kama ilionekana juzi Himid Mao alipotoka, umeona kumesheki pale chini kidogo.
Kumecheza.
Yani kumecheza, umeona kabisa hapa pengo lipo kwa baada ya kutoka nani? Himid Mao.
Himid Mao.
Na maana alikuwa anaituliza timu, yani alikuwa composure zaidi kwenye kukaba na kaba, kwenye kupiga pasi anapiga pasi.
Sawa. Peleka mic pale.
Haya.
Endelea. Kwako maoni kuhusu timu ya taifa.
Kwa upande wangu mimi,
Ungesogea mbele kidogo hivi. Tukuone.
nafikiri kitu cha muhimu sana wa viongozi wetu kuna sehemu kama walishateleza, unajua. Kwa sababu ukiangalia hata mataifa ya wenzetu wa karibu wana wachezaji wengi wanacheza professional nje ya nchi, unajua. Sasa kwetu sisi imekuwa kama vile tumechelewa kidogo, yeah. Alafu kingine nafikiri kama mashindano ya vijana yanatakiwa yaongezeke, unanielewa? Yeah, kwa sababu ukiangalia juzi hizi international games zilipokuwa zinachezwa, zilipokuwa ligi zimesimama, timu hadi za ligi ya under 15 unajua wanacheza zile international games, umenielewa? Wapo kwenye ligi na wenyewe, unajua World Cup, si yani wapo, unajua. Sisi huku hiyo hata under 20 nafikiri hatupo, si ndio?
Yeah.
Hatupo. Unanielewa? Hatupo. Tupo national team, senior team ambao ndo tupo tena katika kupambana kuqualify, unajua.
Basi.
Kwa hiyo nafikiri mashindano yaongezeke nchini, unajua tuna uwezo wa kufanya hivyo, mashindano yaongezeke, sawa, na pia viongozi wetu wapate kufungua zile kwamba wachezaji wengi wao wanatoka wanaenda nje wakiwa bado wadogo kupata zile nini za kule nje, unanielewa, mafunzo, unajua.
Okay.
Yeah, nafikiri hivyo.
Malalamiko yako mengi kwa wadau wa michezo kwamba wachezaji wa Kitanzania wakipewa nafasi hawajui kuzitumia. Ni kweli?
Yeah, nafikiri malalamiko hayo yanakuja kwamba wachezaji hao wanaenda wakiwa na umri gani, unanielewa? Ndio maana nakwambia tuanzie chini, yani watoke watu hivi. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Baraka Seif, yupo Spain yule mtoto, unanielewa?
Yeah, yes. Mdogo mdogo hivi.
Mdogo kabisa, yupo Spain. Unaona maendeleo yake ni mazuri. Wanapotoka wachezaji 4, 5, 6, 7, unaelewa, wakiwa kama vile akaenda kule akaja kuitumikia taifa, na anapopitia katika mafunzo yale usitegemee kwamba atakosa timu. Unajua wenzetu wanavomtrain au wanavompa mafunzo mtoto kutokea katika ule umri mpaka anafikisha umri wa kucheza ligi, unajua kupata ile professional, hawezi kukosa timu tu. Unanielewa? Kwa mambo kwamba anakuja mchezaji sio anaenda kucheza nje, labda anapata nafasi ya kwenda kufanya trial, unajua labda kuna timu inamhitaji afika kule anakwama, kulingana kwamba hatujazoea hivyo vitu, unajua hatujapata mafunzo. Sisi tunatoka hapa ndio tuna walimu, lakini kuna ile professional levels kwamba unapotoka labda unaenda unapata hiyo chance ya kwenda Ulaya, unajua kuna baadhi ya vitu vinatushinda kwa sababu ya nini? Hatujakuwa katika ile professional nini? Professionalism ile ya kwamba unatakiwa mchezaji uishi hivi, unajua kuna vitu fulani unatakiwa uvifanye, unajua zile, yeah.
Nakuelewa. Kati ya vyakula, hali ya hewa ama mazingira, kipi ambacho huwa kinawasumbua sana mkienda nje? Hali ya hewa.
Nafikiri kikubwa sana ni hali ya hewa na chakula, kwa sababu hasa kama mkubwa si hapa
Chakula mmezoea wali marage?
Chakula kinaweza uka maintain kwa muda Yaani unaweza ukateseka siku mbili, lakini hali ya hewa inateseka kwa muda mrefu.
Ehe. Hali ya hewa
Dar es Salaam hapa ni joto sana. Kwa hiyo ukienda nchi ambayo ina baridi inakuwa changamoto.
joto ya
Inakuwa
inakuwa changamoto, lakini vitu vinavyozoeleka.
tu hata mkoani hapa
Ukienda hata Mafinga hapo.
Sio lazima nchi.
Mbeya kama
Yaani umesikia bro?
Ukienda Mbeya hapo.
Ni vitu ambavyo vinazoeleka unajua, ila hatujakulia katika ile professional.
Okay.
Unanielewa brother? Yaani vitu ambavyo vinazoeleka ila hatujakulia yale katika ile mafunzo ya professional. Umeshanielewa? Ndio maana tukishindwa kule tukirudi hapa tunapata timu tena kubwa tu. Kwamba alishaenda sehemu fulani, umeshanielewa, amerudi anapata timu kubwa tu. Mifano ipo, wachezaji wengi.
Yupo.
Umeshanielewa?
Zungumza, ni ukweli wapo, yupo Faridi Musa Malik.
Umenielewa? Yeah, sure.
Ameenda amerudi sasa hivi yuko Young Africans.
Umenielewa? Yeah. Umenielewa? Kwa hiyo ni kwamba
Nimekuelewa.
Toka tambia.
tunaweza mle ambapo tulimokulia, lakini tukitoka nje hapo tunashinda.
Sawa.
Umenielewa? Yeah.
Peleka mic pale tupate maoni yake kuhusu timu ya taifa afu tuendelee.
kwa mimi hapa mtazamo wangu kama kapteni alivyotoka kutangulia alisema maandalizi. Na kusema ukweli hicho ndo tunachotakiwa tuanze kwa sasa hivi kwa national team. Kwa mimi nilivyoona mechi hizi mbili za juzi nilizozitazama, kuna kitu kidogo kimebadilika. Vijana maprofessional wengi sana naona sasa hivi wamekuja national team. Ukiangalia ile national team kwa vijana waliokuja kina Kevin John, Dismas, maprofessional wote wao wanacheza nje. Ukichanganya na kina Dickson Job, kina Bakari Mwamnyeto wametoka kucheza club bingwa shirikisho. Experience waliokuwa nao kina Bakari Mwamnyeto, ukichukua na experience waliokuwa nao Dismas professional, ukichukua na kama nani kina Himid Mao, ukiwachukua kawaida tu kwa nani
Wanakuua huku. Taratibu hapo sisi tukadondoka. Amesemaje?
ukiwachukua kina Himid Mao,
Tuendelee.
unaelewa, ukichukua kama na kina Himid Mao wenye uzoefu, kuna kitu unakiona kwa national team kwa walipoanzia. Kama wanaendelea kufanya mabadiliko na mabadiliko kupitia vijana hawa professional na walikuwa ndani walokamilika, mimi naona kuna kitu kita baadaye miaka 30 inayokuja, lakini kupitia kwa hawa vijana na watu wenye uzoefu wanaocheza nje itatusaidia kuliko kuendelea kung'ang'ania wale wale wa 2016, inakuwa sio sawa. Lakini ukiendelea hivyo hivi na professional, kwa sababu nchi yetu sasa hivi kwenye boli ina wachezaji wengi vijana wanaocheza nje wasiojulikana, yani ni wengi wanaocheza nje. Sasa tunapowavuta, ukiwachanganya wanaocheza nje na hao walioendelea kwa hapa misimu hii na inayoendelea, na hisi kitatusaidia. Hicho ndio kwenye maoni yangu.
Sawa, rudisha maiki kwa Yusufu hapo Nkane. Chama mfupi. Sawa. Yusufu, tunaanzia kwako. Nilikuwa nataka tufanye challenge fupi. Nataka wewe utasimama, utaanza wewe, utapiga dana 10. Zisiwe ndefu kwa mpira usiende mbali.
Najua hizo za hela hela enzi hizo.
Za hela hela.
Cha ndimu eh.
Sawa. Ukizifikisha 10 unachagua yoyote wa kumuuliza swali lolote hapa. Mpe kapteni mic hapo. Hapo hapo, wala usiende mbali, mpira huu hapa.
Jiandae sawa?
Kapige 10.
Ujiandae.
Mpira huu hapa.
Nijiandae na nini?
Ndio wa kwanza yeye unanilipa. Hesabu.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kaa pale, kaa pale, rudi kwa, rudi kwa.
Kaa.
Bwana kapteni, nataka nikuulize swali. La kizushi tu, haina haja kuumiza sana ubongo.
Uliza baba.
Navaa kiatu size namba ngapi?
Namba 8.5.
Kapatia.
Kakosa. Kakosa, navaa namba 7.
Wewe ndo mwenye mguu mdogo hapa kuliko wote.
Mimi ndo mguu mdogo kuliko. Wewe unavaa namba ngapi? Unavaa namba ngapi?
Huyu ndo mwenye mguu mdogo bwana.
Peke yake.
Na Yusufu, kuna mwingine Yusufu.
Yusufu wawili.
Yusufu wawili. Aguero mguu wake mkubwa.
Na Frank na Aguero. Aguero wake mkubwa.
Aguero mkubwa mpana.
Okay, sawa. Kapteni umekosa, zamu yako.
Na mtu wewe unamchagua mwingine. Sawa, haina kisasi hapo.
4 5 6 7 8 9 10. Afu nakaweka mguuni, sawa? Ujuzi mwingi, ujuzi mkubwa.
Haya.
Yaani hapa makontrola yamejaa mengi mpaka anamwagika.
Mtafuta kuishi naye hapa.
Hapa kuishi naye sijui niishi naye madevu.
Mkubwa mwenzie.
Ishi na mkubwa mwenzio.
Yeah, tafute mkubwa.
Ishi na mkubwa mwenzio.
Ngoja niishi na nani na Tolu Mnyama.
Jaja.
Bwana. Bwana kapteni anaishi wapi bwana?
Kapteni alivyokuwa ya haya hivi. Mara kuna siku ananiambia Tabata, mara ananiambia Kinyerezi, lakini na mimi ninavyojua anaishi Tabata.
Vipi?
Kakosa bwana.
Kwa naishi wapi?
Kakosa bwana.
Mimi najua lakini.
Amekuuliza Yusufu unaishi wapi?
Bagamoyo, anaishi Bagamoyo. Hapa ameoa Kinyerezi.
Sisi tuseme ukweli. Huyu bwana ya haya.
Nyanyua mic juu.
Mara anakwambia nipo Bagamoyo.
Kapteni nyanyua mic juu.
Anakwambia nipo Bagamoyo. Kesho na kesho kutwa anakwambia nimetokea Banana Gongo la Mboto huko. Sasa tujue naishi wapi. Afu mazoezini hapa asubuhi.
Swali langu lakini wamenielewa. Bwana, nimemuuliza Tolu Mnyama, kapteni wako anaishi wapi?
Wangu anaishi Bagamoyo. Kapteni wangu anaishi Bagamoyo.
Kapata.
Lakini
Nyepesi kapata.
Nyepesi?
Kapata.
Sasa hajavaa viatu Tolu Mnyama. Ataweza au hivyo hivyo tuishi naye? Anaweza? Twende. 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 Tolu Mnyama.
Sijui niishi naye.
Tolu anataka kutuangusha.
Ashavunja, tunajua weight kubwa. Hapa sijui nimuulize kijana wangu.
Nani?
Namuulize kijana wangu Kisauti. Muhammad. Ni mechi gani kwako uliwahi kukutana nayo ukaiona ngumu mpaka mwenyewe ukakubali?
Mimi game ambayo naiona ngumu mpaka hivi leo ambayo ilinifanya kwamba nijikubali.
Uliona.
Game tulicheza under 17 national team na senior team.
Ulijikubali?
Yeah.
Uliwasha sana.
Game ndo niliona kwangu mimi yani one the best mpaka hivi leo. National team under 17 na senior. Sio kitu rahisi yani unacheza pale unakutana
National team under 17 Ulicheza mechi.
na senior team. Yeah.
Ilikuwa ni wapi?
Chamanzi.
Ilikuwa mechi ya mazoezi.
Yeah, ndo nilikuwa naona ni game yangu imenipa challenge.
Ulimkaba sana Samata.
Samata hakuitwa. Yaani hakuja.
Okay. Nani ambaye uliishi naye sana pale kwa washambuliaji?
Walikuwa wachezaji wengi.
Msuva alikuwepo?
Msuva alianza nje, walikuwa kwa wakina Kibu. Yule striker toka Geita aloenda nani?
George Mpole.
Mpole.
Uliishi naye mbaya kabisa.
Kwa ndo nilikuwa naona mimi ni game yangu.
Yeah. Sawa. Zamu yako tupige dana 10 hapo nitafutia kwa kuishi naye kwenye swali.
Zitafika kwanza. Dana 10 zinafika.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bana, msichojua Kisauti amejichanganya kwa sababu kapiga ndefu.
Kajichanganya
Kajichanganya tu. Ndio maana nikamwambia anaweza.
Kujua kwingi tatizo. Hivyo
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya, tuendelee chap chap kumuuliza swali.
Fauzi ndoje nakuuliza bwana.
Kaa.
Fauzi sio nikupe swali gani Fauzi? Kitu gani kinachokufanya unakuwa mzembe uwanjani?
Wewe ni mzembe?
Hilo sio swali bwana, niulize swali.
Hilo swali. Wewe jibu tu.
Wewe lijibu. Hamna namna.
Okay. Sawa.
Wewe lijibu.
Nafikiri hamna kitu kinachonifanya kuwa hivyo. Alafu sidhani kama nipo hivyo. Yeah.
Sawa. Inatosha. Zamu yako njoo tupige dadana hapa tumalize na golikipa pale.
Wanajuana ndio maana tukaweka wa mwisho.
Hapo sitoka na golikipa.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Afu na mali imekaa. Uzembe unakusingizia kaka. Rudi pale ukae, unataka kuondoka tena?
Nataka niulizie hapo hapo.
Anataka kuondoka.
Hamna. Sawa. Kapteni Lama. Nataka nikuulize swali. Ni mchezaji gani wa Azam anavaa jezi namba 9?
Peleka mic kule. Kabla hajasema hajui.
Rogers Kola.
Rogers Kola.
Kapatie. Au muulize na wewe hujui.
Hajui hiyo timu ya taifa lazima.
Sio, nimesema Azam.
Tunakizima control. Ni nani?
Nani? Ampeleke mic, mpeleke mic.
Tuambie nani?
Ni Abdul Sopu. Sopu.
Timu ya taifa nazungumzia.
Sio timu ya taifa.
Timu ya taifa sio ndo anavaa jezi namba 9.
Nimemuuliza mchezaji gani wa Azam, mmenielewa swali? Ndio. Ndio. Timu ya taifa.
Kabadilisha.
Sijabadilisha.
Anakataa. Rudia swali, rudia swali.
Nimesema hivi, narudia tena. Au nibadilishe swali?
Sawa sawa.
Nirudie. Nimesema hivi, ni mchezaji gani wa Azam wa timu ya taifa anavaa jezi namba 9?
Azam.
Sasa
Mchezaji gani wa Azam kwa timu ya taifa anavaa jezi?
Kola mshambuliaji.
Kapteni umesema nani?
Poa poa.
Mzembe mzembe kweli.
Poa, poa, subiri. Poa, nabadilisha swali.
Haya basi uliza lingine.
Mchezaji gani wa African Lyon katika hii timu yetu anavaa jezi namba 3?
Mgongoni.
Nimemuuliza kapteni.
Anaitwa Twa.
Anacheza nafasi gani?
Striker.
Meddie Kagere.
Kwa maarufu Baba Tovu.
Yaani kama Kagere, kama Kagere.
Vipi apiga ye?
Mama.
Jamani jamani jamani.
Sisi hatuzitaki hizo.
Hizo ndefu sana kapteni.
Haya, anza.
Kwanza upya.
Anza tena, anza tena, anza tena. 1 2 3 4.
Basi endelea kwa sababu hapo kashaanza.
Sabia ametuacha, tuanze upya kapteni.
6 7 8 9 10.
Golikipa kina Aucho. Sometimes anacheza, footwork zake ziko vizuri.
Mimi nitauliza swali hili kwa wote. Kwenu nyie maisha ni nini? Yote nijibu.
Anzia kwa Kisauti amecheka.
Unajua nini kwanza yani hapa?
Anzia kwa Kisauti amecheka.
Mimi cha kwanza bado children. Kwa hiyo subiri basi. Mimi kama mimi bado children. Kwa hiyo ukiniambia nini maana ya maisha, nitakuwa sikujibu kwa ufasaha kwa sababu mimi sina familia. Umeona eh? Yaani familia yangu mimi, baba yangu, mama yangu, umeona, ndugu zangu. Sina mke, sijui sina mtoto. Sasa mimi nakujibu vipi nini maana ya maisha?
Kweli.
Basi maisha ni kutafuta pesa.
Umeongea ukweli.
Kapteni huyu hapa ndio anajua maana ya maisha.
Umeongea ukweli. Ukweli unamweka mtu wazi. Kapteni.
Maisha mimi naweza kumjibu kwa kifupi tu.
Ejigo. Ejigo maana yake nini?
Maisha Naishi mimi mwenyewe binafsi.
Umri umeenda. Kapteni twende. Yaani maisha yako wewe.
Maisha yangu mimi.
Yaani mimi mwenyewe kusema ukweli bwana, nipo pamoja na Kisauti.
Uelewi.
Sielewi maisha ni sababu sina mtoto chako, sina majukumu, yani sina jukumu lolote zaidi jukumu langu kuja mazoezini tu. African Lyon na kurudi nyumbani na kupambania timu.
Hauna mtu ambaye unamhudumia?
Hamna. Sina, kusema ukweli niko single mpaka leo. Yaani haya najitunza. Sasa unajua nataka nifike mbali.
Sawa, tuendelee pale.
Mimi bwana maisha nafikiri maisha ni maisha hapana, maisha yani maisha ndo haya tunayoishi kwamba naishi kwa sababu ya kitu fulani, unanielewa? Maisha ni kuishi, kufanya kile kitu ambacho kinakufanya wewe uishi. Unanielewa brother? Natoka nyumbani na kuja kazini kwa sababu hii ni kazi. Umeona huyu anasema hao watoto, unanielewa? Lakini hapa hakuna mtoto. Unanielewa brother? Kwa sababu tayari tupo eneo la kazi. Hili ni eneo la kazi. Kwa hiyo haya ndo maisha. Unanielewa? Nafikiri na unatakiwa ufanye juhudi kufanya kitu ambacho kinakufanya wewe uishi. Unanielewa? Kwa hiyo mimi haya ndo maisha yangu.
Sawa. Tolu Mnyama. Ameoa ni?
Kwa mtazamo wangu mimi maisha yana siri kubwa sana ndani yake. Wewe mwenyewe unavyoishi, hayo ndo maisha yako. Kwa kama wewe maisha yana mambo mengi sana ndani yake. Kuna nidhamu, kuna kujituma, kuna kujiamini. Unajua? Kama wewe utafanya vitu vyote, principles zote hizo kwenye maisha, nahisi utafika sana mbali.
Rudisha maiki kwa Chama hapo. Tumalize. Mna Simba na Yanga wameweka rekodi ya kuingia robo finali kwa michuano tofauti kwa msimu mmoja. Yanga ameingia ligi, ameingia kombe la shirikisho huku Simba akiingia ligi ya mabingwa hatua ya robo finali. Nataka kusikia kutoka kwenu. Wewe unatamani kufika kwenye hatua hiyo?
Yaani tena, yani ndo kiu yangu au kiu yetu sote sisi. Hakuna mtu ambaye apendi mazuri. Kila mtu anapambana mradi afike sehemu fulani. Kila mtu ana lengo lake. So mtu mwingine anaweza tu labda nitaisha tu kucheza mtaani ndondo ndondo hizi shughuli kaisha, hamna. Kila mtu ana matamanio yake ya kufika mbali na zaidi ya hapo.
Tena yani isitoshe hadi finali kabisa, so nusu au robo.
Simba Yanga.
Mimi timu yoyote ile itanisajili sawa tu, haina shida.
Nimekuuliza swali, Simba Yanga hujanijibu.
Simbanga vipi, anashabiki timu gani?
Simba Yanga, chagua moja.
Sasa sijaelewa, ndio hujafafanulie.
Sawa, nikikwambia wali maharage wali mchuzi. Chagua kimoja.
Wali maharage.
Simba Yanga.
Yanga.
Twende kapteni. Kapteni, Simba Yanga.
Wewe chagua, hata kama wewe chagua yoyote.
Wewe chagua Jigo.
Sio chaguo yoyote.
Chagua yoyote.
Bwana, zote nazipenda.
Sasa ndio chagua moja.
Zote nazipenda.
Chagua moja.
Kwa hiyo yani sina moja, ni kwa kifupi yani sio mpenzi wa shabiki wa Yanga wala Simba.
Ikitokea nafasi kuna ofa mbili ya kusajiliwa Simba na Yanga. Zote tunakutaka kwa wakati mmoja. Tunaenda wapi? Na hela ameongea vizuri, na hela zinafanana.
Hela zinafanana, mimi nitaenda Simba.
Imeisha hiyo. Sauti twende.
Mimi sina timu, yani hapo katika hizo timu mbili sina hata moja yenye mapenzi nazo.
Mimi sijaguza kuhusu mapenzi.
Wewe taja.
Au nikuongezee? Simba Yanga Azam.
Bado.
Bado. Ikitokea ofa zimewekwa sawa hapo naenda hapo.
Sasa nafasi sipati, najiona kabisa naenda sehemu sipati nafasi, naenda kufanya. Sitaenda.
Ndio, lakini sasa kimfano sasa ndio kashakuwa professional muda huo sasa. Anauwasha vizuri, yani na katika zote timu tatu zilishatoa ofa na ana uhakika wa kucheza. Utaenda wapi? Sasa hivi. Sasa hivi.
Wamenisaidia.
Utaenda wapi?
Mimi kama mimi da.
Wewe kama wewe ndio.
Hautakoshia staff.
Basi ataenda AFRICAN Lyon.
Chama nitakaloenda pale da. Taenda Azam.
Sawa. Nahodha hapo. Simba Yanga.
Mimi zote timu zangu. Sababu zote za timu ambazo zinawakilisha nchi, kwa zote timu zangu. Siwezi kuchagua moja.
Wali nyama.
Vyote vyakula. Vyote mimi nakula. Vyote nakula, vyote si vyakula na vyote nakula. Vyote nacheza yeye.
Ambishi.
Usiforce kwamba unataka jibu lako wewe ni kujibu mimi. Mimi kujibu ninavyojisikia mimi.
Kuna nafasi ya Djigui Diarra na nafasi ya Shimanula. Wote wameondoka kwenye timu zao. Wewe wanakutaka ukazibe nafasi kati ya hizi timu mbili, utakwenda wapi kuziba ipi?
Kiongozi atawahi kunifuata ndio timu hiyo nitaenda.
Wamekufuata wote kwako sasa wote.
Hawezi kunifuata kwa pamoja.
Kiongozi atakaye
kunifuata ndio timu hiyo nitaenda kucheza.
Hiyo lugha ya wapi hiyo kunifuata?
Kiongozi atakaye kunifuata.
Nishamjibu lakini.
Okay. Sawa, rudisha mic huko.
Eh.
Hata wewe bado.
Mimi the hand.
Simba Yanga.
Mimi Simba.
Simba. Dry.
Lakini sio timu ambayo naishabikia. Ni ila Simba.
Kwa hiyo ikitokea nafasi imetokea tunakwenda Nafasi yako unaiona?
Simba. Nafasi yangu. Nafasi yangu ndio naiona kwa sababu nafasi ni umesikia, nafasi ni kupambania, unajua kupambania nafasi, yani kugombania. Kwa hiyo unapokuwa eneo husika nafikiri una uwezo wa kufanya kila kitu ukapata nafasi.
Sawa. Tolu Mnyama, tumalize.
Mimi kwa mimi zote nitacheza, lakini kama wewe ulivyosema hapo, of course Yanga anacheza mpira mzuri sasa.
Unacheza nafasi gani uwanjani?
Mimi kiungo.
Kiungo namba ngapi?
Namba 6, namba 8.
Unamtoa nani pale?
Pale kwa sasa hivi wa Yanga bado sijafikia kumtoa, lakini naweza nikasubutu.
Ukisubutu ni namba nani ambayo unaitaka?
Namba ninayoitaka napenda namba 6, yani Kibangala.
Mtoe pale.
Unamjua yule mkongo yule?
Na namuelewa. Kwa hiyo nitajifunza vingi kutoka kwake.
Sawa. Kisha mimi kwa nahodha pale tumalize. Bana tumezungumza mengi sana nahodha. Wewe ndio unaongoza vijana hawa, nafikiri ndio ambao unaweza kutufungia hii session vizuri sana. Ni kwa kiasi gani kama vijana wewe ukiwa kiongozi wao unakaa nao na kuwashauri mambo mengi kuhusu mpira wa miguu? Future is bright, wazungu wanasema hivyo. Wote mnatamani kufika mbali. Ukikaa nao huwa unawaambia nini wenzako?
Yani kikubwa ukikaa nao ni yani tuseme kama alivyotangulia Tolu Mnyama kusema kwamba cha kwanza ni nidhamu katika maisha ya mpira. Cha pili kuwa msikivu. Cha tatu kujituma.
Na maana vilivyo vitatu vyote hivi ukifanikiwa kwa wakati mmoja, na imani utafika mbali sana. Ndio ambavyo vitu ambavyo nawashauri sana hapa. Hapa hii ni njia, na hao wamepata fursa ya kusajiliwa hapa African Lyon First Division. Kwa hiyo fursa hii imekuja kwa bahati, na maana wao inabidi waitumie vizuri. Kama imekuja kwa bahati, waitumie vizuri kuitangaza African Lyon, waitumie vizuri kujitangaza wao binafsi, na maana watafika mbali zaidi hapa walipo.
Sawa. Ni nahodha gani duniani ambaye anakuvutia?
Casemiro.
Casemiro. Casemiro wa Manchester United.
Ambaye nahodha wa Brazil.
Okay.
Timu ya taifa ya Brazil.
Amefua kitambaa. Mbele ya Thiago Silva. Okay. Kwa Thiago sasa hivi ana namba.
Eji go tayari.
Huo msemo eji go nimeusikia hapa.
Tayari anakupima umri.
Kwa mimi ndo
Kama wenye uchebe kama wewe, sisi tunapima umri tu uwanjani. Hapa kubwa.
Unawapa nini?
Hapa kubwa.
Anatakiwa kubwa. Unamtanguliza. Aendi.
Kwa sasa hivi ni
Mwenyewe anatamka kwa 40. 20. Unacheza mashindano under 17. Twende huku mtu anapewa kubwa.
Bwana 25.
Anakwambia mwenyewe. Kipi?
Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo nauza ananivutia ni Casemiro, wa kitambo alikuwa ananivutia ni Roy Keane.
Roy Keane. Tumalize na nahodha pale pia. Utanitajia nahodha ambaye anakuvutia wewe.
Mimi Hugo Lloris wa Tottenham.
Hugo Lloris. Anapendelea nini? Nimesikia amesema.
Ndio. Sasa nimpendelee nani jomba? Hiyo ndio position yangu maana ni support sana.
Sawa. Kisauti ulikuwa wa kwanza kushika mic na utakuwa pia ni wa mwisho. Bana, mimi niwashukuru sana. Tumepiga story nyingi, tumezungumza mambo mengi kuhusu mpira, mmechoka, mmetoka mazoezini, lakini mmekubali kufanya hii session. Nawashukuru sana.
Asante.
Siku nyingine nikitaka ushirikiano tunaweza tuka ndio mpira huu namna ambavyo
Hata ukitaka masaa mawili
tunaishi.
Tunaishi
vizuri tu. Wewe tu muda.
Yaani ni wewe tu.
Na nimalizie kitu kimoja cha kuwashauri madogo.
Madogo. Sawa, chukua mic. Cha kuwashauri madogo.
Mimi kwa hawa wachezaji ambao wanakuja mara nyingi nikikaga nao kuna kitu kimoja nawakumbushaga sana. Yaani useme mimi ni mdogo. Mimi ni mdogo, yani kadri unavyozidi kuamka siku imeshaisha, umeanza siku nyingine. Kwa hiyo kumbuka kwamba hata umri wako unazidi kusogea. Kwa hiyo unaposema wewe mdogo, wakati katika udogo huo huo Mbappe anafanya mambo makubwa duniani, wewe utakuwa unajifilisha. Wewe kubali kwamba na mimi naweza kupambana. Kama Mbappe ni kijana mdogo na umri mdogo, yeye mbona anapambana na anagombania hata mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo ni nani upo hapa Afrika leo unasema mimi bado mdogo, ipo siku nitacheza. Siku yako ni ipi? Wakati ushapewa nafasi kama hii. Kwa nafasi uliopewa hiyo utakuwa uitumie, haiangalii kwamba una umri mdogo au una umri mkubwa. Sababu kuna timu yetu kuna mchezaji anaitwa Mika, ni kijana mdogo lakini mapambano yake hamna mtu yote ambaye akubali kwamba udogo anapambana, anaanza kusaidia timu. Kwa hata mtu yote anaitwa Mika hapa hayupo. Kwa hata mtu yoyote aliyokuwa hapa asitengeze mazingira kwamba yeye ni mdogo. Wote tunaweza kupambana. Kupambania kombe.
Sawa, umemsikia nahodha?
Pambania kombe.
Sawa. Nataka mmoja ambaye anaweza kuwa kama mtangazaji afunge session.
Huyo huyo mzee Kugia. Twende mzee Kugia.
Mtangazaji, mtangaza
Anaweza pale. Amesema mwenyewe.
Ronaldo.
Funga session hapo. Kamera hiyo hapo.
Okay. Ya, tukitokea maeneo ya Ubungo, mawasiliano Tower, sisi ni Mpenja TV. Asanteni sana.
Limeisha hilo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.